Lina sehemu gani katika mwili wa Kristo? Maji pia. Mimi sizungumzii maji yanayouzwa. Maji yanayouzwa jamani, dukani yanauzwa maji mengi. Wanauza maji kwa ajili ya kunywa, yanauzwa maji, hao watu wa makwama wanauza ili tutumie nyumbani. Kwa hiyo hata kanisani ukiona watu wanauziwa maji, mimi hiyo hainisumbui kwa sababu unauziwa ili unywe. Mimi nataka nina mada yana sehemu gani katika mwili wa Kristo. Si sawa sawa? Swala la kuuzwa, kwa sababu huyu anayeuza anafanya ni mfanyabiashara kama mfanyabiashara mwingine yoyote anayeweza akaona auze ili apate kipato. Lakini tunataka tuone yana sehemu gani katika mwili wa Kristo hayo maji. Si sawa sawa? Kwanza maji, katika neno hili maji limeandikwa kwenye Biblia mara 606. 606. Neno jingi sana hili. 606 limerejelewa katika maandiko matakatifu. Katika Agano la Kale limeandikwa mara 526, mara 526. Yaani neno lolote maji, sijui yakageuka kuwa maji, damu, sijui nini. Yaani ili mradi limetajwa maji. Sijui wakawa wanahitaji maji, sijui maji mwamba ukatoa maji. Yaani yote hayo tunajumuisha kila kitu kilichotajwa maji, sijui maji machungu, yote mara 606. Lakini katika Agano la Kale limerejelewa mara 526. Katika Agano Jipya limerejelewa mara 80. Agano Jipya. Kwa hiyo katika Agano Jipya mara 80 ambalo linataja neno maji. Sasa tunataka tujue lina sehemu gani. Sisi mada yetu, maji yana sehemu gani katika mwili wa Kristo, ama mchango upi katika mwili wa Kristo? Tunaposema mwili wa Kristo tunamaanisha nini? Kanisa. Si sawa watu wa Bwana? Matumizi ya kanisa lina mchango wa namna gani katika matumizi ya kanisa? Katika Agano la Kale, tunaanza katika Agano la Kale. Kwanza maji yalionyesha kama kifaa cha kuonyesha utiifu wa uumbaji. Katika Agano la Kale maji yanaonyesha ni kifaa cha kuonyesha utiifu wa uumbaji, kwa sababu wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, maji yalikuwa yametanda, akasema maji yajikusanye pamoja, na yakajikusanya yakaonyesha utiifu. Si sawa sawa? Kwa hiyo yanatumika kama kifaa cha kuelekeza utiifu namna yalivyo, na yalivyojikusanya pamoja, hata bahari wapendwa, mpaka sasa yako hivyo hivyo. Si sawa sawa? Yamekaa hivyo hivyo, yameendelea. Wanadamu ndio wanachokonoa, wanatengeneza vitu vyao huko, wanafanya mambo mengi, lakini maana yake yanaonyesha yalitii ule katika eneo la uumbaji, yanaonyesha katika mfumo wa kiumbaji sehemu ya utiifu. Lakini jambo lingine ambalo tunalipata katika Agano la Kale katika ule mkusanyiko ni kwamba yale maji yanaonyesha, yanatumika kama kifaa cha hukumu ya Mungu. Hukumu ya kwanza ya ulimwengu ilihukumiwa na maji. Yaani maji yalitumika kama kifaa, kama ambavyo sasa hivi tunapohubiri dunia juu ya moto. Tunaposema moto na sehemu gani katika mwili wa Kristo, ni kifaa cha hukumu cha Mungu ambacho Mungu atakitumia. Lakini katika mwili wa Kristo moto una mchango mwingi ambao tunaweza tukauzungumzia. Sasa kwa hiyo maji yanatumika kama kifaa cha hukumu. Cha kwanza, tunapoangalia Mwanzo sura ya 7 pale, tuanze kusoma hapa. Mwanzo sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 20 hadi 24, tutaanza kuona namna maji yalivyopata nguvu. Kwa hiyo Mungu anatumia kifaa hiki cha maji kama hukumu kwa kuwahukumu wanadamu kwa ajili ya kuangamiza wanadamu ambao hawakutaka kusikiliza kile ambacho Mungu anataka kukifanya. Kwa hiyo katika Agano la Kale mara nyingi tutakuta maji hayo. Tunazungumzia ile mada ya kiroho, ya kimwili tunaweza tukapata maana nyingi. Tunaoga, tunakunywa, tunafanya nini. Sasa hayo ni na wataalamu wa kiafya wanaweza wakaingiza mambo mengi. Kwa hiyo tunapozungumzia mada ya kiroho kwamba una mchango gani katika mwili wa Kristo, ni kwamba tutaendelea kustiki hapo hapo kwenye mada yetu. Kwa hiyo ule mchango wa kimwili hata kama hatujautaja usikusumbue, ni sawa sawa. Yale ya kimwili ndio utauziwa ya kimwili. Katika mchango wa kiroho hatutaona maji yanauzwa, ila Mwili utauziwa. Si wengine hamna visima hapa mnanunua. Hata sisi hapa mchana wa leo nitatuma maji nitanunua yale ya kopo yale. Kwa hiyo hata kanisani ukiona unauziwa unajua tumerudi kimwili kuuziwa. Lakini kama ni kiroho lazima tuzingatie yana mchango gani, na ule mchango ndio unapaswa kutiliwa mkazo ndani ya kanisa. Amen. Sasa wewe fikiria milima imefunikwa dhiraa 15. Alafu wewe unabakia wapi kwa muda wa 100 na ngapi?
150.
150. Kwa hizo siku zote utadandia wapi? Na utakuwa unakula nini hata kama utakuwa umedandia wapi? Maana kama milima imefunikwa, hii miti ya huku chini chini hatuisemi. Si sawa sawa? Kwa hiyo kifaa hiki kikatumika katika mauaji. Mungu akatumia maji kama kifaa cha hukumu cha kuadhibisha watu ili wabaki katika haki. Lakini baada ya maadhibisho haya, watu walipowajibishwa, Mungu alipinga tena hata kitumia. Katika Mwanzo sura ya 10 na sura ya 9 kuanzia mstari wa 12, tukianza kusoma pale, ukianza kusoma pale sijui tuanzie 10 ili tupate. Maana yake kila chenye mwili hakitatumika, yani hukumu, kifaa hiki cha hukumu hakitatumika tena. Na hapa ndipo wahubiri wengi huwa wanachanganyikiwa. Nimewahi kumsikia mmoja anahubiri anasema kwamba maana yake hili ni agano, Mungu hawezi kuua watu tena milele. Kuna kifaa kingine tena kimebadilika matumizi. Na haya ni mambo muhimu sana ndani ya kanisa sisi kuyajua, kwamba kifaa hiki tena sasa hakitatumika cha maji kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya hukumu ya Mungu, hakitatumika tena kifaa hiki. Kifaa cha maji hakitatumika. Lakini turudi kwenye mada yetu kwamba kumbe maji tunagundua hapa, tunaenda tunadodosa, alafu tunarudi tunaona aha, kumbe hiki kifaa tena hakitatumika. Kifaa hiki hakitatumika kwa ajili ya kuua watu wenye mwili. Sasa kwa ajili ya kuua, unaweza ukajiuliza mbona watu wanazamaga baharini wanakufa? Yaani maana yake kuzama baharini ni makosa ya kibinadamu wasiozingatia, wakafa kama ajali zingine. Mungu kuhukumu ulimwengu kama alivyotumia kifaa hiki kwa ulimwengu kwa wakati ule, hakitatumika. Lakini pia tutaona hata jeshi la Farao liliuawa na hiki kifaa, lakini haikuwa hivyo kama ilivyokuwa kwenye gharika. Si sawa sawa? Pale tutapata mada nyingine. Sasa tuiache hiyo kwanza. Kwa hiyo tunarudi tunaona kumbe maji licha ya kufundisha utiifu katika maisha ya watu, bado Mungu alitumia kifaa hiki kama hukumu. Mungu anaweza akatumia kifaa chochote kwa ajili ya kuwajibisha watu. Kwa hiyo kinatumika kifaa hiki cha maji kwa ajili ya hukumu ya Mungu, na watu wanauawa na watu wakafa wengi mno wakamalizika. Lakini pia kifaa hiki cha maji kilitumika kama kipimo cha kiimani. Hapa sasa ndio tunapata kipimo cha kiimani kwa Waisraeli. Haikuwa rahisi mpendwa. Hebu tusome Kutoka sura ya 14 mstari wa 21 hadi 22. Tusome pale alafu tujiulize swali fulani la msingi hapa. Kama tungekuwa mimi na wewe tuone kama sio imani, kama tungeliweza kufanya hivi. Tusome. Mkono wa kulia na mkono wa kushoto maji yamesimama ukuta. Sasa tuseme mimi na wewe kama hatuna imani na kuna nguvu nyingine inatusukuma, ni nani anaweza akakubali? Tunapozungumzia bahari mpendwa, ni kwamba huoni mwisho unakokwenda. Ingekuwa ni kutoka hapa na stendi useme ngoja nijihami nikimbie, hata ikitokea narudi nimefika pale kwenye rami nitaogelea nifike ng'ambo. Tunaposema bahari maana yake hata si kutoka hapa na Urambo, si kutoka hapa na Tabora. Ni masaa na masiku tutatembea humo ndani. Hivi hivi kirahisi kama sio imani. Yaani utakubali wewe upite humo ndani? Afadhali uwawe huko. Afadhali uwawe. Na kwa sio rahisi ukubali. Yaani maji yamesimama mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Hakuna vile jamani, hiyo ndio njia twende. Sio rahisi kiwepesi hivi. Yaani tusio tunalichukulia kiwepesi hivyo, sio rahisi. Ingekuwa ni urefu hata wa hili kanisa letu, unaweza ukasema bana yakitokea karudi pale. Na hapa Kwenye maji. Nataka nigusie kidogo hapo kwenye imani. Siku moja wanaenda wanafunzi, Yesu analala. Yumo humo humo lakini kalala. Virubo inatokea kubwa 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 kubwa. Mwisho wa siku wana Yesu, Yesu. Maana unapomuita Yesu unamuita kwa imani. Leo ukimuita Yesu unamuita kwa imani. Si sawa sawa? Anainuka, anakuja, anatuliza upepo. Wanashangaa hata pepo za bahari zinamtii. Yaani namna gani hivyo vitu vinaweza vikawa vinaheshimu uumbaji wa Mungu. Kwenye ile pointi yetu ya kwanza, vinaheshimu sauti yake, lakini ni ngumu sisi kuheshimu sauti ya Mungu. Ni ngumu sana sisi binadamu kutembea na tukaheshimu, na ndio maana tunatapatapa, tunaweza kukawa huenda wenyewe wangeanza kuogelea, lakini wanasema hapana, wanasema hata pepo za bahari. Lakini sio hivyo tu, siku moja tena ngoma inatembea usiku, zamu ya nne, maandiko yanasema wanamuona Yesu anatembea juu ya bahari. Yaani maana yake yale maji yaliganda au yalibaki kama yalivyo kwetu? Ni kwamba yalibaki kama yalivyo, lakini yanaona huyu hamezeki. Unajua kitu ulichokutengeneza, na hapa ndipo utaalamu na ujuzi wa kibinadamu unawekwa chini. Wanadamu waliotengeneza gari, gari inaweza ikawaua, ndege zinawaua. Yaani walichotengeneza chochote kinaweza kuangamiza. Yaani unaweza ukavisomea ukawa unavijua, lakini bado vina madhara. Ila huyu aliyeviumba vinaheshimu, anatembea juu ya maji. Alafu hao watu walianza safari jioni, yeye ameondoka usiku wa manane, panapo zamu ya nne tayari ameotokea hapa. Nini? Matendo ya imani. Petro anasema kama ni wewe niruhusu nije. Kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo Petro alipoona shaka moyoni, ndio maana pale anamwambia kwa nini uliona shaka mwenye imani haba? Hatuwezi kupita kwenye maji kama siyo imani. Kwa hiyo maana yake hawa wanafunzi hao Waisraeli wanapita kwenye bahari ya Shamu, kifaa cha maji kinapima imani walionayo. Una imani gani? Sikiliza, ili upite kiwango cha mafundisho ya maji, ili usiyatumie mpaka uwe na imani. Si ni sawa sawa? Kwa hiyo hata ukisikia mtu anahubiri sijui maji ya upako na nini, hayatakutisha kwa sababu una kiwango cha kutembea juu ya hayo maji. Kiwango cha kutembea juu ya hayo nini? Imani. Si sawa sawa? Kwa hiyo lazima uwe na kiwango. Kwa hiyo kifaa cha maji kinatumika kama kipimo cha imani. Kipimo cha imani cha watu wanapita kwenye mapito katika eneo fulani. Kwa hiyo wanapitishwa mle ndani, maji yamesimama ukuta, wanaenda. Sasa kwa sababu Waisraeli kwa sababu wa Misri hawakuwa, lile halikuwa pito lao la kiimani, wao na wao kwanza wamezuiliwa na malaika. Ukisoma vizuri anasema malaika wa Bwana aliyekuwa mbele ya kundi akarudi nyuma akaweka nguzo ya moto ili kuwazuia wasiingie wapi? Kuwafuatilia. Alipoona wamevuka wamepita, malaika akatoweka. Wakasema tunawafuata, lazima warudi bana, humu humu walimopita na sisi tunapita. Usitumie haiba ya mtu mwingine kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe. Nafasi yako ni tofauti na nafasi ya mtu mwingine. Pito lako ni tofauti na pito la mtu mwingine. La kwake la kiimani, la kwako la kimwili. Hamtaenda pamoja. Lakini maandiko yanasema Bwana alimwambia Musa, nitafanya mioyo yao iwe migumu ili nijitwalie utukufu. Kwa hiyo lile lilikuwa kwa ajili ya Bwana kujitwalia utukufu, kwamba hawa wamepita kwa kuniamini kwa imani, ila wasio na imani hapa mnazama. Si sawa sawa? Kwa hiyo kifaa hiki kinapima pia imani. Kwa hiyo Petro anakemewa kwa ajili ya imani. Mbona uliona shaka moyoni mwako? Kwa nini uliona shaka? Kwa nini? Kwa nini uliona shaka moyoni? Kumbe tunajua sasa, tunapokuwa na mashaka tunaweza kutumia hata visivyotakiwa kutumia. Tunapokuwa tukikosa imani. Kwa hiyo kifaa hiki kinatufundisha Vifanye hivi ili uone mtu mwingine alikunywa maji anashuhudia. Kwani mtu akinywa maji sikio ile inakata, si ni kweli? Ukiwa na joto kali ukijimwagilizia, si unasikia mwili unapoa kidogo? Inawezekana mwingine alikunywa ni kweli na akapona. Sasa unapimwa imani, una imani au unaenda kwenye maji? Katika Agano Jipya maji yana sehemu gani? Katika Agano Jipya, kutokana na namna ambavyo tumekwisha kusoma mambo mengi, tunaweza kuona kama mambo mawili muhimu katika Agano Jipya. Moja ni eneo la maziko. Maji ni eneo la mazikio. Tunaweza kusema kama makaburini vile. Kama kuna kifaa cha kuzika, kuna maeneo yametengwa na halmashauri ardhi kwa ajili ya kuzikia kule kaburini, makaburini. Sasa katika kanisa maji ni sehemu ya kwanza ya maziko, ni sehemu ya mazikio ya uovu. Tunaweza kusoma katika Warumi sura ile 6, tunaweza kuona pale baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuthibitisha baadhi ya hiyo mistari kwamba maji ni kifaa cha mazikio ama ni eneo la maziko katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunalichukulia kama eneo la maziko. Tusome Warumi sura 6 mstari wa 3.
Warumi 6:3 inasema, hamkufahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Hamfahamu ya kwamba sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake?
Basi tulizikwa pamoja naye
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
Tulizikwa, si tulikunywa, tulizikwa pamoja naye,
kusudi kama Kristo alivyofufuka
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
kwa njia ya utukufu wa Mungu, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Maana yake tumezika utu wa kale. Kwa hiyo maji yanakuwa kifaa cha maziko ama eneo la maziko la kuzikia utu wetu wa kale. Na ndio maana Mkristo kama hajabatizwa akifanya uovu tunamuonya, maana tunajua huyo bado hajazika utu wake wa kale. Na kinachothibitisha mtu ameokoka ni maandiko yanasema akila aaminie na kubatizwa. Ili mtu tujue ameamini lazima abatizwe. Ili tujue huyu mtu si msindikizaji lazima abatizwe, lazima azike. Kwa hiyo ni sehemu ya mazikio, ni kifaa cha kuzikia, ni eneo lililo ni kifaa kilichotengwa maalum kwa ajili ya kuzikia uovu, kama ilivyozika maovu ya wakati ule. Wakati gani? Wakati wa Nuhu, ikazika kile kizazi chote kilichokuwa kimeharibika, watu wote wakafa. Hivyo ndivyo sasa katika Agano Jipya tuna watu wanazikwa, wanazika ule uovu. Kwa hiyo tunatambua kwamba maji kumbe ni kifaa cha eneo la maziko katika mwili wa Kristo, kinatumika katika matumizi hayo tunapozamishwa. Sasa kama ni maziko, ni nani anayefaa kuzikwa? Ni mtu aliyekufa. Maana yake mtu huyu amekubali kwamba katika uovu amekufa, katika uovu ule uovu tunaenda kuuzika. Na inashangaza kidogo, mtu aliyezika uovu badala yake tena tunarudi kwenda kuutumia. Na ndio maana wakati mwingine watu wanakuwa wabaya. Sikiliza, kama mtu amekufa amezikwa, anaenda kufukua, atakutana na kitu gani wapendwa? Harufu ya mzoga itakayosababisha kichefuchefu cha hatari sana. Kwa hiyo watu wanatembea na mizoga ambayo haifai, maana yale mambo uliyazika unayarudi tena kuyafanya kwa namna gani? Ndipo Yesu alitumia mifano mingine akasema, nguruwe aliyeoshwa amerudi tena kujigaagaa kwenye matope. Kwa hiyo hatupaswi tena. Sasa ulibatizwa kwa ajili ya nini? Ulikubali, uliamini kwa ajili ya nini? Na ndio maana kwenye ubatizo tunasema mtu ahiari mwenyewe.
Tumehubiri na kila ameamini na kumbatiza, tumfundishe pia ajue na maana ya kubatizwa ni nini, ili aweze kujisimamia. Sasa ndio maana tunapingana na dhana ya kubatiza watoto wadogo. Watoto wadogo wabarikiwe. Ukimbatiza mtoto mdogo huyu anayenyonya hajui chochote, siku anafanya uovu. Kwanza huyu mtoto mdogo amefanya nini? Haya, ana dhambi ya asili ya wazazi wake, sawa, hamna noma. Sasa hajui chochote, hata ubatizo ni nini. Umemfundisha, amezika utu wake. Sasa utu upi aliouzika? Badala yake anakuwa katika hali ya kujua ubatizo. Sasa neno la ubatizo limechukuliwa kama neno ambalo ni rahisi na jepesi na simple tu, mtu anaweza akafanya chochote anachoweza kujisikia. Lakini ukweli wa kimsingi ni kwamba ni kipimo kinachoonyesha huyu ukomavu wa mtu huyu ameenda kuzika. Mtu anapokuwa amekufa, tumemzika, hatumuoni tena mpendwa. Hata wewe hapa ulipo, ndugu zetu wengine waliotutoka tulipowazika, hatuwezi kwenda makaburini kwenda kufukua maiti zao tuwaone. Kwanza hata sura zao hazipo, uhai wao haupo, tutakutana tu na harufu na mifupa. Kwa hiyo wewe uliyekubali kuzika utu wa kale katika kifaa hiki tumepewa sasa kwa kanisa, ili kanisa liweze kupambanua vizuri na tuweze kujitathmini na kujua nini tunapaswa kutembea. Kwa hiyo maji katika mwili wa Kristo ni kifaa ambacho kinatumika katika sehemu ya maziko kwa wale wanaoamini. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika Agano Jipya, tunaliona kama kifaa kinachothibitisha shuhuda za watu, kama chombo kinachothibitisha shuhuda za watu, kinashuhudia kikiwa kimeunganishwa katika eneo la utatu. Na kinaunganishwa katika sehemu gani? Kutokana na nini? Kutokana na eneo la ubatizo. Nithibitishe hilo katika maandiko, waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 na ule mstari wa 9. Si sawa sawa? Tunapokea shuhuda, inapokea shuhuda za wanadamu pale ambapo tunapokwenda kushuhudia watu wameenda kuzikwa Yordani, kuzika utu wao wa kale, wameibuka katika upya wa kiroho, wanaenenda tena katika maisha mapya. Nikupe neno moja katika maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu, maji yaliyotumika kunywa katika sehemu ya mwili wa Kristo, maji yaliyotumika kunyweshwa yalikuwa ni maji ya laana. Ni maji ya laana. Unajua shetani ni wa ajabu sana na anajua anachokifanya. Yalikuwepo maji ya laana ambayo watu walinyweshwa. Maji haya mtu alipopewa, hasa kwa wanandoa waliokuwa wanashutumiana. Kushutumiana ni kutiliana mashaka baina ya mke na mme. Tunaweza kusoma baadhi ya maandiko haya katika Hesabu sura 5 mstari wa 14 hadi 15, baadaye tutaruka tusome mstari wa 18 pale. Maji machungu yaletayo laana. Kwa hiyo kama amefanya kosa yule mwanamke, pale pale tumbo litaanza kumuuma, maana ni maji machungu yanayoleta laana. Sasa hayo ndiyo yaliyopewa watu wanywe, hayo ndiyo yalipaswa wapewe. Sasa nataka nikwambie jambo moja la kipekee. Wakati Yesu akiwa msalabani kama mwanamume alitaka kubadilisha, ndio maana anaitwa maji yaliyo hai. Akiwa msalabani alipewa yale maji machungu, ile siki aliyopewa ni maji machungu yale, ili ayanywe, kwamba shutuma anazopewa alizokuwa anashutumiwa zilikuwa sahihi. Hao walipewa wanandoa. Sasa sijajua wote wanaouziwaga makanisani kama wote ni wanandoa, lakini pia je, kuna shutuma baina ya mtu na mtu mwingine ili uuziwe hayo maji? Unajua shetani ni wajabu, amepumbaza watu.
ili watu wengine waweze kuwa hai. Amen. Ndio maana katika maandiko yanasema kila aliye na kiu aje kwangu anywe. Si tukupe maji. Kama una kiu uende kwake ufanye nini? Unywe yale yaliyo hai, sio yale yanayoleta laana. Maana yale ya laana aliyabeba yeye. Haleluya. Yale ya laana aliyabeba yeye Kristo, na yale yaliyo hai maana yake yeye ameyabeba. Sasa kila aliye na kiu aje kwake anywe, na hiyo vijito vya maji vitabubujika uzima wa milele, ambaye Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo tunapokunywa maji, maana yake ni kwamba hatuamini pia Roho Mtakatifu, kwa sababu amepewa hilo jukumu sasa ndani yetu katika kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Injili ya Yohana. Kwa hiyo lazima tuelewe haya.